Za kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu.
Karibu mtumishi. Utatuambia jina lako na pia changamoto ilikuwa ni nini na ulifanya nini na Bwana ametenda nini katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Salome Danieli.
Haleluya.
Na napenda, nilikuwa na changamoto, nilikuwa nasumbuliwa sana na pressure.
Ndio.
Nilitumia sana vidonge, maana nilikuwa natumia vidonge 280. Nilipoenda hospitali daktari aliniambia hii usiviache, ndo nani yako hii, siku zote wewe unatumia.
Ndio. Jikaze.
Hivyo fika nyumbani mume wangu akaniambia uendelee kutumia usiache. Nikamwambia kwa kweli mimi nimechoka kumeza hivi vidonge, sitameza tena, ila nasubiri Mungu.
Na hivyo vidonge ulimeza kwa muda gani? Yaani hiyo shida umepata nayo kwa muda gani?
Shida nimekaa nayo yaani tangu nikiwa mjamzito, nikiashika tu nikiwa nina mimba basi shida inaanza.
Mwaka gani ulianza?
Kuanzia 2015.
Jamani, tungepiga makofi na vigelegele. Kuna kitu kama Mungu anaweza kumtoa huyu mtu kutoka 2015. Mpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa ni nini ambacho kimetokea?
So, kitu ambacho kimetokea ni kuja Alhamisi kwenye ibada katikati ya wiki. Kwa kweli namshukuru Mungu. Baba alikuwa anaomba akaita watu wasema hapo kuna watu wanasumbuliwa, naomba watoke mbele, nikatoka. Kwa kweli siku ya Alhamisi nikapokea uponyaji. Sijaona tena hii tatizo.
Haleluya.
Ungesimama ukampigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Na unasema ulikuwa umetumia hivyo vidonge vingapi kwa siku? Ulikuwa unatumia vidonge vingapi kwa siku?
Kwa siku kwa natumia vidonge vitatu kutwa, kila siku vidonge, maana nilikuwa nakunywa kutwa mara tatu.
Kila siku. Kwa hiyo unakunywa kimoja asubuhi, mchana na jioni.
Viwili viwili.
Viwili viwili. Kwa siku vidonge 6.
Kwa siku vidonge 6.
Na toka mwaka 2015.
Toka mwaka 2015
Ay, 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 ay. Sasa ni nini kilitokea hiyo siku? Ni nini kilifanyika ukajua kwamba Mungu amekugusa?
Siku ya Alhamisi.
Baada ya maombi nilivyoombewa hapa kweli nikarudi nyumbani nikaona nani hali haipo tena na sikuisikia tena. Mapigo yalikuwa yanaenda kwa kasi, sijasikia tena.
Haleluya.
Washiriki wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Maana siku hiyo nilisikia upako wa Roho Mtakatifu unaniambia leo kuna upako wa uponyaji. Wewe ambaye ni mgonjwa, ninasikia upako wa uponyaji uko juu yangu leo. Kama wewe ni mgonjwa, ugonjwa wa aina yoyote, kimbia mara moja hapa nikuwekee mkono.
Tatukuza jina lako.
Haijalishi hali gani ambayo unaipitia.
Amen,
Makababa kosa.
haleluya.
Masakababa.
Tatukuza jina lako.
Roseke bakaba mama. Masekere akobaba.
Amen. Holy name. We bow before you. Tatukuza, tukuza jina lako. Amen, hallelujah. Twatukuza, kukuza jina. Amen, amen, amen. Twatukuza jina lako. Amen, amen, twatukuza, kuza. Jina lako. Amen, amen. Twalisifu, twalisifu jina lako. Amen, Twalisifu, twalisifu, amea.
Twalisifu jina lako. Amen, haleluya.
Tukuza jina lako, tukuza jina lako. Amen, amen, haleluya. Talisifu jina lako, talisifu jina lako. Amen, haleluya. Haleluya, twatukuza jina lako,
Amen, haleluya.
twatukuza.
Ile Alhamisi. Alhamisi ilikuwa ni ya baraka sana. Kumbe Mungu alikuwa anataka kumponya huyu mama toka 2015. Hiyo ni miaka mingapi mama?
5.
Jamani, tungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kama kuna mtu leo anasumbuliwa kwa matatizo ya miaka yote, Bwana atamtendea muujiza siku ya leo katika jina la Yesu. Amen.
Je, una ushauri wowote kwa wapendwa?
Na nilikuwa na ushauri, napenda tusikate tamaa, tuzidi kusonga mbele, tumtumikie Mungu.
Haleluya. Barikiwe. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwaminifu sana. Ameweza kutenda kwa dada Salome baada ya kuugua na kusumbuliwa na matatizo ya pressure kwa miaka 5 na hizo dawa 200 na kitu ambazo amekuwa akinywa. Bwana katika siku ile ya Alhamisi aliweza kwenda kumfungua. Shukrani kwa Bwana. Haleluya.